Veronica Naftaeli Lyimo, nikiwa mbele ya Tume ya Rais ya Uchunguzi wa Matukio ya Uvunjifu wa Amani wakati na baada ya Uchaguzi Mkuu wa Oktoba 2025, naapa kwamba nitatamka ukweli wote bila kuficha jambo lolote
Nikiwa mbele ya Tume ya Rais ya Uchunguzi wa Matukio Uvunjifu wa Amani wakati na baada ya Uchaguzi Mkuu wa Oktoba 2025, naapa kwamba nitatamka ukweli wote bila kuficha jambo lolote kuhusiana na masuala nitakayoulizwa
kuhusiana na maswali nitakayoulizwa na nitakayowasilisha mbele ya Tume.
au nitakayowasilisha mbele ya Tume. Karibu.
Asante.
Miaka mingapi?
Na miaka 37,
Na ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Magomeni, Njia Panda, Kagera.
Shughuli zako?
Nafanyia posta mjini.
Shughuli gani?
Mjasiriamali, mambo ya ubunifu wa pamba pamba nguo za masherehe.
Tarehe ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025 kilitokea nini? Ulikuwa wapi na ikatokea nini?
Ile siku ya tarehe 29 Oktoba tulikuwepo nyumbani, maana tuliambiwa kwenda makazini siku ya uchaguzi mapumziko. Tulikuwepo nyumbani mimi na familia yangu. Ilipofika mida ya saa 6, mume wangu alikuwa tuko sebuleni na watoto, mume anacheza na watoto. Baadaye nilikuwa naandaa chakula kwa ajili ya chakula cha mchana. Mume wangu akasema vurugu limepungua, kuja nitoke nje, akatoka nje ya nyumba. Nikamwambia lakini naandaa chakula. Akaniambia sasa kikiiva si niko tu hapa nje. Basi chakula kilivyoiva nampigia simu ili arudi, simu napiga haipokelezeki tena. Yaani ndani ya nusu saa, mida saa 6 hadi saa 6:30 kapiga simu kama mara 8. Baadaye akapokea kijana mmoja ambao ni hao marafiki zake hapo kwenye kijiwe. Akaniambia shemeji, njoo bro, kapigwa risasi ya tumbo. Basi ile ni katika kutaharuki, nikatoka nikaenda, nikamwambia yuko wapi? Au alienda kule barabarani Morogoro Road? Akaniambia hapana, tuko tu hapa mtaani hapa nje. Kwa hiyo nilivyoenda kufika pale akaniambia amepigwa risasi hapa, tumemsogeza hapa, tulikuwa tunampa huduma. Kwa hiyo nilipofika wamempa huduma ya kwanza, wamewekea pamba na plasta, lakini nikakuta mume wangu hasensi, yani chochote, kalala tu chini. Wakaniambia lakini mwaishe hospitali huyu hajafa. Nikamwambia anapeleka na nini, na hali kumetulia hivi, hakuna bodaboda, hakuna gari, hakuna nini. Basi kila bodaboda tunayosimamisha isimami, bajaji wanasema tunapita, tunapita wapi? Akatokea rafiki yake yule mmoja au marafiki zake wakasema ngoja nichukue bodaboda tuangalie kama tutaweza kufika hospitali. Namshukuru yule kaka, japokuwa simfamilia, namshukuru. Akachukua bodaboda, wakaniambia nakubeba wewe na bro na wewe tu, kwa hiyo inabidi umweke katikati. Sasa katika ile taharuki nilivyotoka nyumbani nilishindwa kubeba hata mtandio, kwa hiyo nilikuwa nimevaa tu dera. Sasa mume wangu ni mtu wa gym, kwa hiyo ni mnene, kwa hiyo alipomweka katikati siwezi kumuhimili, kwa hiyo ikanibidi nichane dera langu ili niweze kumpeleka hospitali Mwananyamala. Tulipofika pale, wakati naandikisha, yule dada akaniambia basi, akaniambia nipe hela ya matibabu ile ya kuandikisha pale dirishani. Baadaye akaniambia acha, akaja nesi akamnong'oneza. Mimi namwambia daktari, niambia basi kama mume wangu yuko hai. Akaniambia hamna shida, nenda tu hadi namba 2. Nikaenda namba 2 kule sikumkuta, akanipa kikadi nenda kampia daktari. Akaniambia, nikaambiwa huko mbona hayupo? Akaniambia nenda namba 4. Nilivyoenda namba 4, mume wangu amekufa. Daktari akasema nimemfikisha alishafariki kwa sababu alikuwa amepigwa risasi ya tumbo imefika kwenye maindo, alimwagika damu nyingi sana. Basi.
Pole. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hayo tu.
Pole sana, pole sana. Mwenyezi Mungu akutie nguvu tu.
Amina.
Kuna mtu pale nje, mume wako alivyotoka nje, kuna mtu ambaye alikuwepo pale wakati anapigwa risasi?
Au marafiki zake bodaboda, kwa sababu mimi nilipotoka nikawa nimetaharuki, namwambia au alienda kule Morogoro Road nilipokuwa nasikia mabomu, akasema hapana shemeji, usimlaumu bro, sisi tulikuwa tumesimama tu hapa, imekuja defender ikaanza na inanoa mbele ikafyatua risasi ovyo, kwa hiyo bahati mbaya ikampata bro ya tumbo, usimlaumu, akiwa Morogoro Road. Ndio hivyo tu.
Au unamfahamu huyo?
Marafiki zake wapo, akiwaga wa hofu huwa akiwa anaenda kazini, kuna kijiwe cha bodaboda ndio wanaendaga hapo, lakini au vijana wao wananifahamu, lakini mimi siwafahamu kwa sababu mume wangu anapandia gari huko Popobawa, mimi napandia gari njia panda ya Kagera, ila wao wananifahamu.
Ya, utatusamehe katika mazingira haya tunakuuliza, lakini tungeweza kuwapata wakatusimulia hasa ilivyokuwa. Mpaka risasi ile ikampata marehemu mume wako ingetusaidia sana.
Labda niende niwaulize.
Okay, basi hawa secretariat wataona kama unaweza kuwapa taarifa fulani ambazo zinaweza kutusaidia kuwafikia. Lakini again, pole sana, Mungu akutie nguvu tu.
Dada Veronica, pole sana, pole sana.
Asante.
Ni kitu kikubwa, lakini tunaomba Mungu akupe faraja. Unaweza kututajia jina la mumeo?
Anaitwa Emmanuel Joseph Msoma.
Na mlifanikiwa kuzika hapa au mlipeleka nyumbani?
Tulifanikiwa kuzika hapa tarehe 6 makaburi ya Kinondoni.
Na nasema hospitali ndio Mwananyamala walithibitisha kwamba amefariki.
Ndio.
Mlipewa nani ile death certificate na kibali cha mazishi?
Nilikuwa tu kibali.
Kibali tunaweza ukawapa wanaotusaidia nakala hicho kibali cha mazishi yenye taarifa zake zaidi, jina, umri na hali aliyofariki.
Ndio. Ndio, nacho hata hapa nipiga picha natembea nacho kwenye simu.
Hiyo itasaidia pia, pamoja na wale marafiki zake ukiwapata, lakini na hizo nyaraka ulizokuwa nazo zitasaidia.
Sawa, asante.
Haya, pole sana.
Asante.
Pole sana Veronica.
Asante.
Ningependa kujua siku hiyo ni yeye peke yake alipigwa risasi au alipigwa risasi na wenzake?
Wanasema aliuliwa yeye na mwenzake, lakini wakati ninafika yule mwenzake walikuwa wameshamtoa.
Ni hao wawili tu.
Mimi nilimuuliza wanasema ni wawili tu.
Na unasema ilikuwa ni Noah na Defender.
Wanasema ilikuwa ni Noah, Defender alikuwepo nyuma.
Pole sana.
Asante.
Ulisema mlikuwa mnakaa sehemu gani za Kinondoni?
Tunakaa Magomeni njia panda Kagera.
Magomeni, Kagera.
Ndio.
Asante.
Kwa niaba ya wajumbe tunakupa pole sana na tunakushukuru kwa ujasiri wako wa kuja ili kutupa taarifa. Itatusaidia sana katika kutayarisha taarifa zetu. Pole sana.
Asante.